Ni semina ya IMBEJU ya benki ya CRDB kwa wanawake na vijana katika manispaa ya Songea iliyofanyika katika ukumbi wa Anglican, iliyolenga kutoa mafunzo kwa wanawake na vijana kuitumia mikopo isiyo na riba ya IMBEJU inayotolewa na benki hiyo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kusini Dennis Moleka amesema benki hiyo imeanzisha huduma hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake na vijana kutengeneza fursa za ajira ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini.
Hii IMBEJU na CRDB tumeanzisha idara au benki nyingine ndani ya CRDB inaitwa CRDB Foundation. Sawa? CRDB Foundation ni mahususi kwa ajili ya kudili na IMBEJU. Na IMBEJU tunasema ni mtaji wezeshi, sio mkopo, kwa sababu hii IMBEJU haina riba. Msemaji atakuja ataelezea, lakini ndio hivyo. Tukaangalia kuna fursa kubwa tu. Fursa kubwa iko kwa akina mama, iko kwa vijana, kwa sababu ndo wanaoendesha uchumi. Kwa hiyo hii program sasa hivi tunaangalia hawa akina mama. Hii tunatakiwa tukitatue. Watu wengi tukisomesha tunaanza kuwaza watu watapata ajira, si ndio? Tunaona watu wengi hawana ajira, lakini tunaamini na hata serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea kusisitiza kwamba tunahitaji kutengeneza ajira nyingi ambazo ni za private. Leo hatuwezi kutegemea serikali peke yake itupatie ajira. Ajira tunaweza tukazitengeneza. Wewe ukishafungua biashara yako ukamwajiri mtu mmoja, ukawaajiri watu wawili, tayari umetengeneza ajira. Kwa hiyo kitu ambacho tuna nani kwenye hii program ya IMBEJU, moja, na wasemaji waliotangulia wamesema, ni kutoa elimu ya ujasiriamali, ya biashara, jinsi gani ya kuweka mapato, taarifa za mapato yako na kadhalika na kadhalika.
Efrancina Mwanja ni meneja wa CRDB tawi la Songea amesema kumekuwa na changamoto kubwa kwa wanawake na vijana kupata mikopo kutoka katika taasisi za kifedha, hivyo IMBEJU inakuja kuleta suluhisho.
Wengi tunakosa sifa sisi wanawake kwa sababu kama alivyosema mama, hatujajirasimisha kwenye mambo ya hati miliki na nini. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujipanga, kujirasimisha, kumiliki ardhi na mali nyingine, basi tunaanza na IMBEJU itukuze tufikie mahali hata wakituambia jamani, kuna gharama kulipia kiwanja, basi tuwe na sisi tuna uwezo wa kulipia kiwanja. Kuna gharama ya kulipia hati sijui na 100,000 200,000, tuwe na uwezo kutoka katika faida zile ambazo tumezifanya kwenye biashara zetu tuweze kulipia hizo hati zetu. Kwa hiyo tunasema sasa tuwafikie wajasiriamali wote, kuanzia yule anayeuza matunda, anayeuza uji, anayepanga karanga, anayesaga sijui ana mashine, yaani yule wa chini mpaka wa juu, ambaye tunafikiri kwamba huyu tunaweza tukamkwamua akawa kwenye stage nyingine ya maisha. Tukaja na IMBEJU.
Naye mgeni rasmi katika semina hiyo, afisa maendeleo mkoa wa Ruvuma, amepongeza benki ya CRDB kwa kuunga mkono jitihada za serikali kuinua wanawake na vijana kiuchumi, huku akiomba huduma hiyo ifike maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma.
Imani yangu programu hii pia itatekelezwa kikamilifu katika wilaya zote za mkoa wa Ruvuma ili wanawake wengi wanufaike. Muhimu kuhakikisha tunapochukua mkopo tunarejesha kwa wakati. Tatu, urahisi wa kufanya malipo kupitia mifumo ya kidijitali. Kama tunavyojua, ulimwengu wa leo ni wa kidijiti. Maendeleo ya teknolojia yamesaidia sana kurahisisha upatikanaji wa huduma. Kama nchi tumewekeza sana katika mifumo hii ya kidijiti ili kuwahudumia wananchi kwa urahisi, ikiwemo ulipaji wa kodi na tozo za serikali. Nimefurahi kuona benki ya CRDB nayo imewekeza katika mifumo hii kwa kiasi kikubwa, kwani hilo litatusaidia kuongeza wigo kwa wananchi.
Nao baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali za kuwasaidia wanawake wakatumia jukwaa hilo kueleza namna taasisi ya CRDB inavyogusa jitihada zao, huku wakitaka wanawake kuacha kufanya biashara kwa mazoea.
Hizi fursa zote tunazozipata, kama Hujajirasimisha biashara yako, huwezi kuziona, utazisikia tu kwa jirani. Kwa mfano, mtu umefanya biashara, kwa mfano unafuga kuku miaka 10, 15, hujalipa kodi. Hivi ni kweli utapata fursa? Tutakuwa unauza pale pale tu, kwa sababu tunapoingia katika soko huru la Afrika tunatakiwa, yani vigezo na masharti kuzingatiwa. Je, una biashara? Una timu? Una leseni? Kwa hiyo kupitia chama chetu hiki tunahakikisha tunajengea wanawake uwezo. Katika chama hiki pia tunafanya kama nilivyosema biashara. Wanachama wetu ni wa ngazi tofauti, wafanyabiashara kubwa, wafanyabiashara kati na wafanyabiashara wadogo.
Lakini tunahamasisha wakina mama kumiliki ardhi. Kuna fursa za kwenye kilimo zinakuja nyingi sana, lakini haijalishi una eka 5, sidhani kama Dafrosiana atakuamini ukamwonyesha kwamba hili la kwangu, sijui. Uthibitisho wako ni hati miliki. Kwa wakina mama, naomba tumiliki ardhi. Kuna fursa zinakuja za mikopo ya kilimo, lakini uwe na hati miliki ya kwako.
Na hapa baadhi ya wanawake waliojitokeza katika mkutano huo wanaeleza.
Kwa jina naitwa Christina Mkondola, ni mwenyekiti wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi ngazi ya manispaa. Hii IMBEJU ambayo tumejifunza siku ya leo italeta tija kwa wanawake, italeta mwamko, itawahamasisha. Kama mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kuwawezesha kiuchumi, hii imeniboost kwamba nitawahamasisha wanawake, kila mwanamke awe na biashara anayoweza kuifanya na anaipenda, aweze kuifanikisha, imletee matokeo na aweze kurudisha IMBEJU hii salama na watu wengine waweza kupata.
Kwa kweli tunashukuru, mafunzo ni mazuri, wanawake tumeyaelewa na hata vikundi vyetu vimeelewa. Masharti ya vikundi hivi vya mkopo vya IMBEJU: kwanza, akaunti ya kikundi inatakiwa ifunguliwe iwe kama dhamana. Pia kila mwanakikundi anatakiwa afungue akaunti ya kwake binafsi, sababu mikopo hiyo huwa wanaingiza katika akaunti ya kila mmoja mmoja. Kwa kweli nashukuru CRDB wametupatia mafunzo mazuri, na pia wanawake wameelewa mafunzo haya na wameyapokea na wanakwenda kuyafanyia kazi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa sasa, usisahau kushare, kulike na kucomment.